Unajua kitu moja, ukikosa kumulikiwa na Mungu, maisha yako itakuwa kwa giza, na ni gumu sana upate baraka zako. Na ni mzuri uambie Mungu, nataka kutembeaga na taa yako, nataka kutembea na wewe. Juu ukikosa kutembea na Mungu, hautakuwa na neema ya Mungu. Jambo lingine nataka kuongea, neema hazifanyi nini? Hazitoshani. Usidanganywe na mtu, neema hazitoshani. Na kile watu wamekosa ni neema ya Mungu. Ukipata neema ya Mungu, wapendwa, na wewe mwenyewe uko hapa Jesus Winner, ukubali kuwa na hiyo impact ya hiyo upako inakushika kabisa, unakuwa na kibali. Na kuambia mpendwa, hakuna mahali huwezi enda na hakuna jambo haiwezi fanyika kwako. Kile tumekosa kwa sababu hatujashikana na huyu Mungu, hatujashikana na hii neema tuweze kutembea naye. Tukishikana na hii neema tutembee naye, wapendwa, vile unakaa sivyo ungekuwa. Neema ya Mungu haihitaji masomo yako, haihitaji kukosa kusoma, haihitaji kuwa na rangi gani, inahitaji tu kunyenyekea mbele za Mungu na kuambia Mungu, ninahitaji kutembea na hii neema. Na nikisema hivyo, hata kwa Biblia kuna watu wengi walipenda kutembea na Mungu. Hata wakati wa Musa, ndugu ya Musa, akina Harun, akina nani, akina Miriam. Unakumbuka wakati moja waliona ni kama ndugu yao amepata kibali sana kwa Mungu, wakasema kwani wewe ndio unaongeaga na Mungu peke yako? Na wakaanza kuongea madharau, na wakaanza hata kusema hata sisi tunaweza ita huyo Mungu. Lakini walipoenda kule mlimani, juu walisema hata sisi tunaweza kwenda huko, Musa kwani ni yeye anaongea na Mungu? Lakini hawakujua neema haikuwa juu yao, neema ilikuwa juu Musa ndio alikuwa ameitwa, na neema ilikuwa juu ya Musa. Juu Musa alinena na Mungu uso kwa uso, na Mungu akamwambia Musa, nitatembea pamoja na wewe. Akina Miriam hawakujua ya kwamba ingawa Musa ni ndugu yao, ingawa Musa wameitwa na wao, lakini kuna tofauti ya Musa na wao. Na hapo hawakujua ile neema haikuwa yao, ilikuwa ya Musa. Na hii ndio jambo nataka niseme ya kwamba tumeitwa watu wengi, lakini neema hazifana na hazitoshani. Na hata sisi tumekaa chini hapa, wengine wanaweza sema mimi ni wa Jesus na Bwana sijabarikiwa. Ebu tafuta neema ya Mungu. Ambia Mungu, mimi nataka Mungu, kama kuna jambo lolote limefanya nikose kushikana na hii neema yako, nikose hii neema yako, sababu wewe unaweza kuwa hata ni muombaji sana, na sikatai. Hapa kuna watu waombaji hata kuliko Pastor Mwai, na mimi sikatai. Hata kufunga unafunga kuliko mimi, hata kuomba unaitana kuliko mimi, na unaweza itana kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hata uombe, there is nothing inabadilika, kwa sababu hauna ile neema, kibali, the grace of God. Na hiyo ndio kitu watu wamekosa, hiyo ndio kitu tumekosa. Unaweza ishi hata ukifunga na ukiomba, lakini mpendwa, kama hujajua siri ya kutafuta baraka, utaishi kwa shida. Utaishi. Ingia katika Biblia, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka 22, na nitasoma haraka. Nataka kuongea juu ya kumulikiwa na hiyo neema ya Mungu, the grace of God iwe juu yako, itatembea na wewe. Wacha nikuambie, neema ya Mungu inatembeaga na mtu. Inatembeaga. Pengine wewe haujapata hiyo neema, tafuta kwa ule ako na hiyo neema, kaa karibu na yeye, na hiyo neema itatembea na wewe. Sema amen. Wacha nisome Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10, nitaendelea haraka. Yakobo aliondoka Beersheba akaelekea Harani. Alipofika mahali fulani akalala hapo, kwa sababu jua lilikuwa limetua. Alichukua jiwe moja la mahali hapo akaliweka chini ya kichwa chake akalala. Aliota ndoto, na katika ndoto hiyo aliona ngazi iliyosimamishwa duniani na nchi yake ikafika mbinguni. Malaika wa Mungu walikuwa wakipanda wakishuka katika ngazi hiyo. Mwenyezi Mungu alisimama juu ya ngazi hiyo akamwambia, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi uliyolalia nitakupa wewe na uzao wako. Wazao wako watakuwa wengi kama mafumbi ya duniani, na miliki itaenea kila mahali, magharibi na mashariki, kaskazini na kusini. Kwako jamii zote za duniani zitabarikiwa. Kwa hivyo kibali ilipeanwa juu ya nani? Ya nani? Very good. Yakobo.
15, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda popote uendapo na kukurudisha katika nchi hii, sitakuacha mpaka nitakapomaliza ahadi niliyokupa. 16, ndipo Yakobo akaamuka usingizini akasema, hakika Mwenyezi Mungu yupo mahali hapa, nami sikujua. Yakobo akaogopa na kusema, mahali hapa mpatatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu na lango la mbinguni. 18, Yakobo akaamuka asubuhi na mapema na kuchukua lile jiwe lililokuwa aliweka chini ya kichwa chake, akalizimika kama nguzo na kuliweka wakfu na kulimiminia mafuta. Na kumiminia nini? Mafuta. Akapaita mahali pale Bethieli, lakini jina la awali la mahali pale ni Luzu. Kisha Yakobo akaweka nadhiri akasema, iwapo ee Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi, na nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, basi wewe Mwenyezi Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu, nalo jiwe hilo limesimika hapa kama nguzo litakuwa nyumba yako, nami nitakupa sehemu ya 10 ya vitu vyote utakavyonipa. Hiyo mstari wa mwisho nirudie 22 tena. Nalo jiwe lililozimika hapo kama nguzo itakuwa nyumba yako Mungu, nami nitakupa sehemu ya 10 ya vitu vyote utakavyonipa. Sema amen. Salimia mwenzako mwambie ninahitaji neema ya Mungu. Tunaongea mambo ya Yakobo. Yakobo walizaliwa pamoja na Esau. Tunajua historia sana, sitaki kuongea sana. Walizaliwa pamoja na Esau. Na Esau alikuwa kifungua mimba, na Yakobo alikuwa wa pili. Na ikafika wakati wa urithi wa baba yake, wakati alikuwa anataka kugawa urithi, hapo ndio shida ilitokea katikati ya Esau na Yakobo. Juu Yakobo na mama yake walitumia ukora na ujanja ya kuchukua urithi wa Esau. Na Esau alipojua baba yake amegawanya urithi na amebaki bila chochote, Esau akawa na hasira na akawa anatafuta Yakobo amumalize. Biblia inasema mama yake akamwambia Yakobo, torokea kwa mjomba wako Labani, utorokee huko, kwa sababu ukikaa hapa ndugu yako atakumaliza. Na wakati ule Yakobo akaanza safari. Alipoanza safari, kukawa ni safari ilikuwa gumu, kwa sababu alipitia jangwani na kule kulikuwa na kiangazi na kulikuwa na jua kali. Biblia inasema alipokuwa amechoka, akafika mahali akaona sasa imtafika mahali pa kupumzika. Akaona sasa ataenda alale chini mahali. Na wakati alifika pale akapata jua ambalo lilikuwa pale, akalichukua akaliweka chini ya kichwa na akalala usingizi mwema, kwa sababu alikuwa amechoka. Kama kawaida, unajua mtu amechoka, usingizi inakuwa kwa wingi. Kwa hivyo ilikuwa tamu sana, na akawa pale amelala. Kitu ya kwanza, jambo la kwanza, alijua siri, kwa sababu alichukua juu jiwe au mawe, na mawe ni Yesu Kristo, akaliweka pale, akalilalia. Na kila nyumba inajengwa iko na msingi mwema, lazima ianze na msingi ya akalalia mawe pale. Alipolalia ile mawe kwa kichwa, Biblia inasema akiwa katika usingizi mwema akatokewa na ndoto tamu. Akaona ngazi limepanda kutoka chini mpaka mbinguni. Lile ngazi akaona kuna malaika wanapanda wakishuka, wanapanda wanashuka. Akaona malaika wakipanda, akasikia sauti ikimwambia, Yakobo, mahali upo, mahali upo, nitakupatia na uzao wako, nitakupatia na watu yako, nitatembea pamoja na wewe, na popote utaenda nitakufanya ufanikiwe, uzao wako utaongezeka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Utaongezeka. Akaambia itafanya nini?
Taongezeka.
Amen. Itaongezeka na kupitia kwako, kupitia kwako hata wengine, mataifa mengine itabarikiwa. Kwa hivyo baraka ya Yakobo haikuwa yake peke yake, ilikuwa kwa wale mahali pote atapita, mahali pote ataingia, kule kote ataenda, baraka itakuwa pamoja na yeye, na wale wote watamshika ugeni, Itakuwa kwao.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Do you understand?
Yes.
Yaani alitembea na Mungu Yakobo. Yes, hakuwa mzuri. Alifanya ukora na mama yake. Lakini kwa sababu Yakobo alijua kutafuta
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Aliposikia ile sauti, unajua kitu moja, alijua hapa. Unajua maono ya Yakobo haikuwa maono ya ugali na nyama na sukuma wiki. Ilikuwa maono ya mbinguni. Akaona maono ya ukweli, malaika wanapanda wakishuka. Akasikia sauti kupitia ile ngazi, kuna sauti inateremuka.
Yes.
Akasema hapa, hapa, hapa pataitwa Betheli, pataitwa nyumba ya Mungu.
Betheli.
Akaambia Mungu, nikienda na nitembee pamoja na wewe, nifanikiwe, nipate chakula na nguo, na nirudi na ushindi, na nirudi kwa nyumba yangu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Hapa itakuwa nyumba yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapa itakuwa
Nyumba yako.
How many, yes, sijui kama unajua how Yakobo yeye ameambiwa, naye amechukua maneno ameiweka kwa Mungu. Yaani ameambia Mungu, yes umesema, lakini na mimi I promise you, I promise you. Akachukua ile mawe alikuwa naye, akaiweka kwenye msingi, akaambia Mungu, nimeweka nadhiri, nikienda na nirudi hapa, wapi?
Hapa.
Hapa, hapa nitakujengea nyumba, hapa itakuwa madhabahu yako.
Ndio. Amen. Amen.
Akaweka mawe. Mawe ni kumaanisha nimeweka msingi ya kwamba nitaenda. Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati nitarudi na ushindi.
Ndio.
Mungu akasikia maneno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akafuata Yakobo.
Ndio.
Sasa ujue wako na ahadi. God amekupromise. Amepromise Yakobo. Naye Yakobo amepromise.
Mungu.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa wameanza safari watu wangapi?
Wawili.
Yeye na Mungu. Baraka zote atapata. Kile nitapata ni yangu na kwa sababu nikienda nifanikiwe, nitakuja kujenga hekalu.
Mungu.
Nitatolea Mungu dhabihu.
Amen.
Unafikiri huyu mtu ataenda arudi na shida au ataenda arudi na baraka?
Baraka.
Furthermore, hiyo mstari nimesoma 22 imesema, na nitakapoenda na nirudi, fungu langu la 10, hiyo haikuwa ya kujenga, 10 para nitakuletea.
Ndio. Cent.
10 10 10 nitakuletea.
Percent. Percent. Percent.
Sasa ujue, sasa Mungu ata make sure huyu jamaa atakuwa bank. Huyu jamaa atakuwa tajiri.
Amen.
Huyu jamaa taa ya Mungu itamumulika.
Juu yake.
Itamumulika. Unajua kile kimekosea nyinyi, unahudumiwa Mungu, yes, anakuongelesha, lakini there is nothing between you and God. Kile kitafanya ubarikiwe Mungu amtaona ni nini? Kile itafanya Mungu apelekane na wewe mpaka ile promise itimie ni nini? Hakuna. Akaambia Mungu 10%. Mstari wa 22 inasema hivyo, chochote nitapata, chochote nitakuwa yako.
Ndio. Nitapata.
10% itakuwa yako.
Ndio.
Yakobo akaanza safari, ameenda kwa Laban. Kufika kwa Laban, ayayaya, akaanza kutumikia Laban. Alikuwa anko yake, sababu Laban na mama yake, mama ya Yakobo, walikuwa sister and brother.
Ndio. Brother.
Sister and brother.
Brother.
Kitu mzuri, hakuambiwa ende kwingine, aliambiwa enda kwa mama yako. Uende huko huko huko. Akaenda huko, akafanya kazi kwa roho yake yote. Si kama wewe upendi kufanya kazi unasema Mungu aliniambia. Kuna watu hapa ukiwaambia enda ukatafute, anasema Mungu aliniambia. Unafikiri kazi itakukuta hapo? Alienda akafanya kazi. Kitu ya kushangaza kwa yake naye akaanza ukora. Kijana alipopata msichana wa ule alikuwa anataka nani? Rachel. Si ni kweli? Akafanya, akaambiwa lazima ufanye miaka 7 ndio nikupatie ile.
Rachel.
Akafanya 7 good years, akaifanya. Kuisha baba ya Labani, anko yake, hakuna mtu, acha nikuambie, yule mtu anakuraga mtu ni yule ameitanishwa na wewe. Adui yako ni mtu yenyu. Laban, na hii kitu ijaanza leo, ilianza Laban na najua ni mtoto wa sister yake.
Kitambo.
Akamwambia hapana, hata huyu Rachel huwezi mshukua. Kwetu hatupeanagi msichana wa pili kama wa kwanza hiyo Akafanya ingine lakini hajui kijana ako na Jehova.
7. Amen.
Hata kama atakaa miaka ngapi, God is coming.
Ndio. Amen.
Hata kama atakaa miaka ngapi, Labani atakuja kujua baraka haikuwa kwake, kibali haikuwa kwake, ilikuwa na Yakobo.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Taa ya Mungu inamulikia Yakobo.
Yakobo.
Yakobo akafanya miaka ingine 7 ikaisha. Akaambiwa sasa umefanya sasa hiyo 7 tutakupatia nani? Lea. Alifanya 14 good years.
Yes.
Na saa hiyo anaendelea kushuka kondoo. Akaambiwa hizi kondoo unaangalia kile nitafanya, ile kondoo yote iko na madoadoa, hiyo itakuwa ya madoadoa zikaanza kuzaa. Zikaanza Kijana ako na Jehova.
Kuzaa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia hata kama alikuwa na ukora, ako na Jehova.
Ndio. Yes.
Yeah? Ali promise God. Zikaanza kuzaana. Labani akaangalia akajua huyu kijana atatoka hapa na utajiri. Akapinduka. Akamwambia sasa hapana, nitakupatia zile ziko na nini? Eh? Hiyo ndio nitakupatia. Akageuka. Kugeuka naye zile zake alimuitisha za madoadoa ikakataa kuzaa. Yakobo anaendelea. Zile alipatio tena naye sasa zikaanza kuzaana. Labani akapinduka. Ambia mwenzako adui yako atakupinduka.
Adui yako atakupinduka.
Lakini ajue uko na Jehova.
Amen.
Hata kama atakulalia namna gani, baraka yako haitalaliwa.
Yes. Yes.
Baraka yako haitalaliwa.
Ndio.
Wale wamelalia baraka yako watajua si yao.
Yes. Yes.
Wewe uko na Jehova. Haleluya.
Hallelujah.
Taa ya Mungu inamulikia Yakobo.
Yakobo.
Yakobo akafanya miaka ingine 7 ikaisha. Akaambiwa sasa umefanya sasa hiyo 7 tutakupatia nani? Lea. Alifanya 14 good years.
Yes.
Na saa hiyo anaendelea kushuka kondoo. Akaambiwa hizi kondoo unaangalia kile nitafanya, ile kondoo yote iko na madoadoa, hiyo itakuwa ya madoadoa zikaanza kuzaa. Zikaanza Kijana ako na Jehova.
Kuzaa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia hata kama alikuwa na ukora, ako na Jehova.
Ndio. Yes.
Yeah? Ali promise God. Zikaanza kuzaana. Labani akaangalia akajua huyu kijana atatoka hapa na utajiri. Akapinduka. Akamwambia sasa hapana, nitakupatia zile ziko na nini? Eh? Hiyo ndio nitakupatia. Akageuka. Kugeuka naye zile zake alimuitisha za madoadoa ikakataa kuzaa. Yakobo anaendelea. Zile alipatio tena naye sasa zikaanza kuzaana. Labani akapinduka. Ambia mwenzako adui yako atakupinduka.
Adui yako atakupinduka.
Lakini ajue uko na Jehova.
Amen.
Hata kama atakulalia namna gani, baraka yako haitalaliwa.
Yes. Yes.
Baraka yako haitalaliwa.
Ndio.
Wale wamelalia baraka yako watajua si yao.
Yes. Yes.
Wewe uko na Jehova.
Ndio.
Na kibali ya Jesus Winner ianze kutembea na wewe.
Amen.
Ianze kutembea na wewe.
Na mimi. Yes.
Bwana asifiwe. Biblia inasema Yakobo Mungu akampatia kibali isiyo ya kawaida.
Ya kawaida.
Hata alikuwa anachukua kamuti, anaweka miti hivi. Muti, kamuti,
Kamuti.
anakaralisha. Kondoo ikiruka inapata mimba. Ndivyo Biblia inasema. Haya, Pastor Raphael, si wasomee hapo. Yakobo alikuwa anaweka kamuti, kondoo ikiruka inapata. Haitaki dume, haitaki dume. Huyu jamaa hataki dume, anataka upako. Kuna mambo mengine hahitaji pesa,
Yes. Ndio.
Yes.
inahitaji kibali ya Jehova.
Yes.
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 Haleluya.
Amen.
Yes.
Ikiruka mimba inapata.
Ndio.
Zikaanza kuzaana. Jamaa akaingiwa na wivu. Jamaa akaingiwa na wivu.
Na wivu.
Akapituka akasema hapana. Hizi zimezana, hii hapana, hizi zako. Lakini lazima umefungua hapo Pastor Raphael.
Yes.
Hebu soma asikie.
Basi Yakobo akawatoa fito mbichi
Yakobo akatoa fito bichi
mbichi na miti ya mulubana,
na miti ya 40
mulozi na mwaroni, akazibambua ili mistari meupe ionekane
morozi na muhoroni akazibabua ili mistari meupe ionekane katika fito hizo.
katika fito hizo. Akazisimamisha fito hizo,
Akasimamisha fito hizo,
akazibambua mbele ya wanyama
yani akatoa gozi mbele ya wanyama hao
katika mabirika ya kunywesha maji,
Katika mahali kuna ile mabirika ya kukunywa maji, hapo ndio alifanyia kazi.
mahali ambapo wanyama walikuja kunywa maji.
Mahali wanyama walikuwa wanataka kukunywa
Maji.
Na kwa kuwa wanyama walichukua mimba walipokuja kunywa maji,
Na kwa sababu wanyama walikuwa na kupata mimba wakikuja kufanya nini?
wakapata mimba mbele ya hizo fito.
Fikia. Si dume. Si kuruka tu hivi inapata mimba.
Sio ndume
Ikikunywa maji na zile sasa ziko na madoadoa ya white. Sasa hiyo ndio ile nyeusi alikatazwa. Ile iko na mablaki na nini, hiyo yote amenyang'anywa. Zile ziko na hizi vitu zimetoka hapa, hiyo amenyang'anywa. Sasa akajua hapana, ndio siwe na white, nitatoa miti. Akatafuta mwarobaini, muoroni, mnini, akatoa hiyo ngozi ya juu, miti ikawa ya white, akaiweka pahali mbuzi inataka kukunywa maji. Mbuzi ikiruka ikienda kukunywa maji inapata mimba. Ikienda kuruka hivi inapata mimba.
kabisa.
Haleluya. Hiyo ni kumaanisha
Amen.
Yes.
hata ukikuja hapa Jesus Winner, ukuje tu kwa madhabahu, uruke tu madhabahu hivi, kansa inaenda, utasa inaenda, ukimwi inaenda, uchawi inaondoka.
Yes. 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 Yes.
Hapa kuna kibali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna kibali.
Yes.
Haleluya. Taa ikikumulikia.
Amen. Ndio.
Unajua Laban hakujua baraka haikuwa kwa, alikuwa anafikiri mbuzi ni zake zinazaa.
Yes.
Sasa Mungu akamuonyesha, wacha dume, hata ukichukua madume yote, chukua mbuzi tu iruke mti.
Ndio.
Waambie si lazima uende ukaandikwe ng'ambo.
Yes.
Hapa Kenya baraka inaingia.
Yes. I receive it.
Haleluya. Ambia mwenzako hapa kuna kibali.
Hallelujah.
Yes. Eh.
Kwanza Yakobo alisema, Mungu, nimejua hapa ni nyumba ya Jehova na ni mlango, na ni mlango, na ni mlango, na ni mlango.
Wa Mungu.
Mimi tuseme kwa mfano, hii light ina reflect. Ina the problem.
Reflect.
Sasa kwa mfano, ile mwangaza ikikuja hapa ikute I'm dormant. Ni mtu hajakuwa msafi, ni mtu amejichanganya.
Yes. Yes.
Ile light ikikuja ina conduct. They cannot reflect mzuri. Lakini kama umesimama na utakatifu kama Yakobo, kwa sababu alikubali kukaa na Jehova, the light reflection was coming, a light from heaven.
Yes. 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 Yes.
Upako inatoka heaven, ina reflect from heaven.
Eh. Ndio.
After kufika kwa Yakobo, inaanza kureflect kwa mali ya Yakobo.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo ndivyo inafanyikaga sasa.
Ndio.
Ujue hapa ni kioo ya Jehova.
Yes.
Wakati kioo imewekwa hapa, unaiona inakusoma. Thank you. Ile light ina reflect.
Ndio.
Inaleta, inaitwa refraction. That is reflect.
Reflection.
Ikifika hapa irudi kwako, inaitagwa reflected.
Eh.
The problem is here. Si ya kwamba Mungu hayuko Kenya, ni wale ambao jua linaangalia, ikifika kwao, there is nothing can reflected.
Yes. Eh. Ndio. Yes. Eh.
I want to repeat again.
Repeat again. Eh.
Hallelujah.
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 Number one,
Yes.
Yes.
Jehovah
Yes.
Uh-huh.
asiposhine kwako, you cannot shine to the others.
Ndio. Yes.
Yes.
First of all, lazima jua liwake kwako,
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yakobo alikuwa na direct, direct connection.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Direct
Connection.
Connection. Hey.
Ambia mwenzako, nahitaji mahali kuna direct connection.
Nahitaji mahali kuna direct connection.
Nahitaji mahali kuna direct connection.
Sema, I need direct connection.
I need direct connection.
I need direct connection.
Nataka kusema today, when the light come from heaven, they must reflection.
Yes. Heaven. Yes. Hey. Hey. Hey.
After reflection, now Pastor Mwai is here.
Hey. Yes.
Akitaka ubarikiwe na wewe umekubali connection.
Hey.
Yes.
Nikielekeza kwa wazee, wazee wanaangaziwa, kanisa inaangaziwa.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hey.
Sijui kama unanishika mzuri.
Yes. Hey.
Mahali Mungu anaongeaga kuna direct connection.
Ndio. Hey. Hey. Direct connection
Oh yes.
from heaven.
Yeah? From it is called
Heaven. Direct connection.
Direct connection.
reflection.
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 Yes.
From the mirror to connect to the other people is called.
Yes.
I'm saying this.
Yes.
Yes. Hey, hey.
Na inamulika mzuri, angalia.
Oh yes.
Nikitaka ubarikiwe, hiyo mwangaza inakuja kwako, inakumulika.
Yes. Yes.
Hata nikitaka wamama wabarikiwe, nikuitusi kidogo hivi, baraka inakuja kwao.
Yes. Yes. Hey, hey,
Yes.
Nikitaka wazee wabarikiwe, ninatusi kwao,
Yes. Yes.
hey. Yes.
baraka inaingia, kwa
Yes.
Yes.
sababu there is direct connection.
Yes.
Connection.
Yes.
Hey.
Mnanipata? Mnanipata?
Yes.
Baraka yako, baraka yako.
Yes.
And you know one thing, the light move in a straight line.
Yes.
Yes.
They cannot move this way.
Amen.
Hey.
Repeat again.
Repeat again.
Speak.
Repeat again.
The light cannot move zigzags.
Hey.
Must move straight.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
If the light come from heaven is direct to the pastor is here.
Yes.
Yes.
Na Mungu amemwambia
Yes.
Yes.
lazima watu watabarikiwa.
Yes.
Yes.
I am telling you, my brother, huyu ni Jehova.
Yes.
Atamulika hapo, nawe mulika pale. Inakuchoma. Sasa Mungu akimulika pale, Mungu amulikagi hivi.
Hey.
Unajua watu wengine wanataka Mungu akuje kwao zigzag.
Yes.
Cannot go zigzag.
Hey.
Yes. Light travel in a straight line.
Must move direct.
Yes.
Kule anataka. Watu watajua lazima Mungu atembee direct kwa madhabahu yake.
Yes. Hey. Yes. Direct. Hey. Yes.
After that, light itapiga hapa na Mungu atasema, Pastor Mwai, nimesema watu watapona.
Yes. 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 Yes.
Last Sunday tulikuwa hapa, ni Mungu akaniambia, Pastor, ambia watu wasimame wainue mikono juu na mtu aguze mahali yako mgonjwa.
Ndio. Yes.
Tuesday na Wednesday na leo watu wanasema kuanzia Sunday asthma imeisha.
Yes.
Kuanzia Sunday ugonjwa imeisha.
Yes.
That is direct, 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 direct.
Connection. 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 Hey.
Ah! Sema hallelujah.
Hey. Hallelujah. Yo, yo, yo.
Ukitaka kumulika unamulika direct. Inaenda direct, inaenda direct. Sasa wacha nikuambie, Yakobo alikuwa hivi. Yakobo wakati alipromise God na akajua hapo ni madhabahu ya Bwana, na akajua hapa sauti imekuja si ya kawaida. Aliambia Mungu, hapa itakuwa nyumba ya Mungu na tutatembea na wewe, nitakuwa nikikutolea chochote.
Yes. Yes. Yes.
Walitembea na Mungu. Sasa kwa mfano, baba, nataka ukuje hapa, simama hapo. Akitembea hiyo light inamfuata. Mimi nitamulika hapo na hiyo light na umfuate. Songa, tembea. Lazima umake sure imemfuata. Mumulike. Mumulike. Hata unaweza pitia katikati ya watu dadi. Hata ukipitia katikati ya watu itakuja. It must come there because it's direct from heaven. Na nobody can tunya you your blessing.
Yes. Hey. Hey.
Unanishika?
Yes.
Unaona mimi hata nikikaa diagonally, nikisimama 90 or 45 degrees or 160 degrees,
Hey. Hey.
it must.
Reflect.
Hata ukifanya hivi, ifanye 180
Yes.
Yes.
Na light imekuja hapa, lazima itaenda pale.
Yes. Ndio.
Hata ukijaribu kuizuia, light lazima itakuja.
Yes. Ndio.
Kwa sababu inakuja from heaven. Wewe simama kama Yakobo.
Yes.
Yakobo alitembea na Jehova.
Ndio.
Na ndio Mungu akafanya mpaka ng'ombe na mbuzi kule kote alienda ilianza kuzaana.
Amen.
Ilianza kufanya nini?
Kuzaana.
Kuzaa, ilianza kuzaa, kuzaa mapacha, kuzaa nini? Kosa ingine ilikuwa inazaa triple. Na ingine inazaa nne kama ule mama alizaa Nyeri. Kuna mama alizaa watoto wanne. Ni wanne. Na ni mama mwembamba hivi amekaa kama kauzi. Hata unashindwa watoto walitoka wapi. Mungu akitaka ametaka. Na Mungu akitaka leo aseme watu wote wa Jesus Winner wataendesha magari, hakuna mtu atazuia.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna, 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 hakuna.
Yes.
Unaona ile kilaiti? Ile kilaiti. Nikimulikiwa hivi, nikitaka kumulika watu niseme Mungu nataka ubariki ya watu wote, watakuwa wakiona light, watakuwa wakiona mwangaza, hata huko juu wataona mwangaza inatembea kila mahali, kwa sababu hapa there is connector, there is divine connection.
Yes. Direct. Yes.
The divine connection ikikuja hapa inaruhusiwa kwako.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen. Hey.
Kama Mungu amekupenda, hata watu wakiweka kashidi, hata watu wakiweka kizuizi hawakuwezi.
Ndio.
Hata waeke nini, hata wafugie.
Amen.
Unaona, mimi naona miti ikiwekwa, Laban alikuwa amechukua kondoo zote za dume akazifugia, naye Yakobo akajua si wewe ni mimi, na hakujua ya kwamba Yakobo alikuwa na nani? Na Mungu.
Mungu.
Na Mungu alikuwa ameongea. Ikiwa Mungu ameshaiongea na kuna kitu alikuahidi na imeonekana imechelewa na imeonekana ni kama haijafika, leo kama pastor wetu amebarikiwa
Yes. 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 Leo. Yes.
Yes.
na kuna connection from heaven
Yes.
Yes.
na kuna reflection inatoka mbinguni,
Yes.
Yes.
naye pastor anaenda kuashiria reflection.
Yes.
Yes. Hey.
Hey, hey.
Hey.
Hey!
Hey.
Sema haleluya.
Amen.
Amen.
Si watu wa kufuatwa na shida, ni watu wa kubarikiwa.
Yes. Yes.
Si watu wa kuishi bila watoto, ni watu wa kupata watoto. Si watu wa kutembea miguu, ni watu wa kuendesha magari. Si watu wa kukaa kwa nyumba ya matope,
Yes.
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 ni watu wa kuishi kwa mawe, kwa sababu there is divine
Yes. Connection. Hey.
Yes.
Hata tuwe kwa kiangazi tutabarikiwa.
Ndio.
Neguo, lazima tubarikiwe.
Ndio.
Bwana asifiwe. Mimi sitaki kujua hata my equatorial climate, because we know we come from Nanyuki.
Ndio. Ndio.
And the Nanyuki is equatorial climate. And do you know another thing? We come the side of tropical of Cancer. But that tropical of Cancer, the climate is not good.
Yes. Yeah.
But the tropic of Capricorn, the side of Meru and Embu, the weather is very good.
Yes.
But God can change everything.
Hey. Hey.
Hallelujah!
Hallelujah.
God can change.
Yes.
Hey.
Ambia mwenzako, hata kama weather ya kwetu imekataa, Mungu ataibadilisha.
Yes. Yes.
Ndio.
Yes. Hey.
Ataibadilisha.
Ndio.
Sikudanganya, itabadilika.
Ndio.
Our God anataka upako.
Yes. Yes.
Ndio.
Upako.
Anointing.
Anataka upako.
Yes. Hey.
Hataki hiyo mingi.
Kabisa.
Na sikatai kama uko na mingi kama ya my learned person Pastor Mathenge. It's good, it's very good.
Yes.
Yes.
Wachana na hiyo mingi.
Yes.
Simama na Jehova.
Ndio.
Lazima tutabarikiwa.
Ndio.
Yakobo akibarikiwa, hata mali yako itabarikiwa.
Yeah. Kabisa.
Hata ng'ombe yako itabarikiwa.
Itabarikiwa.
Hata nyumba yenu itabarikiwa.
Itabarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hey.
Hapo pastor, tumesoma kwa fito inasema hivi, lakini Yakobo hakusiweka fito mbele ya wanyama dhaifu.
Sema.
Walipochukua mimba, punde si punde, wanyama dhaifu wakawa wa Labani.
Punde si punde, Sikia, alipoweka pito Wale wanyama wadhaifu wakawa walikuwa wanazaliwa ni wa Labani.
Wa Laban,
Alafu na wenye afya.
na wenye afya wakawa wa Yakobo.
Haleluya. Sisi hatutakula ile dhaifu.
Yes.
Hatutafanya biashara dhaifu.
Yes.
Ndio.
Hatutajenga vitu dhaifu.
Yeah.
Tutaendesha zile mzuri.
Ndio.
Hapa kuna vitu.
Yeah.
Hapa kuna vitu.
Yeah.
Vitu ya Jehova.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Glory.
Hata ile dhaifu ilikuwa ya Labani.
Yes.
Ile mnono.
Yakobo.
Unajua ni kwa nini? Walikuwa connection na Jehova.
Yes.
Mungu hawezi kula kitu dhaifu.
Ni ukweli.
Alikuwa anajua Labani ni mchoyo.
Yes.
Labani hawezi toa kwa Mungu.
Ndio.
Labani ndiye atakula ile mbuzi na inahara. Lakini Yakobo atakula ile imejaa mafuta.
Ndio.
Kabisa.
Na unajua Mungu anapenda nyama mzuri
Ndio.
na chapati.
Ndio.
Kabisa.
Hii cholesterol ni ya shetani.
Yes.
Hii pressure ni ya shetani, ishindwe.
Ishindwe.
Mungu anakulaga nyama.
Yes.
Hata wakati Elisha alikuwa kwa kichaka, aliletewa nyama na chapati. Wewe unakula githeri ndio.
Ndio.
Mungu tumekataa hii magonjwa ya shetani.
Ishindwe.
Yes.
Sisi ni wako Jehova.
Ndio.
Sisi Mungu tumekataa hii magonjwa ya pressure na sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya tenda mapepo.
Yes. Tumeikataa. Yes. Tumeikataa sasa.
Tumeikataa.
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 Tumeikataa. Hey.
Tutakuwa tukikula manyama.
Ndio.
Yes.
Kabisa.
Yes.
Ndio.
Ambia mwenzako nimekataa.
Nimekataa.
Kabisa. Tumekataa.
Ati ukitaka kula nyama unaambiwa daktari, enda utafute kale kamekonda. Hiyo ni ya Labani, wachana na nyama ya Labani.
Kabisa.
Hiyo sio ya Mungu, ni ya Labani.
Yes.
Kabisa.
Ni ya?
Laban.
Laban.
Hiyo ni ya Labani.
Ndio.
Ukiona ukiambiwa ukakula nyama imekonda ni ya Labani. Usikulage chapati ile ya white, ukulage brown. Hiyo ni ya Labani.
Hey.
Hebu malizia.
Basi Yakobo akatajirika sana.
Yakobo akatajirika Nani anasemaga ukitajirika ni baya?
Sana.
Mungu akitembea na wewe utatajirika. Na kama unaambiwa na mtu usitajirike, huyo ni mtu hataki ukae mzuri.
Ndio.
Ambia mwenzako mimi nataka kutajirika.
Mimi nataka
Mimi nataka kutajirika.
Hata wakiniita majina waniite.
kutajirika. Hata wakiniita majina niite.
Hata wakiniongea waniongee.
Ndio.
Sema waniongee.
Waniongee.
Mungu wetu si masikini.
Hapana.
Hata ukiendesha gari, ay. Siku hizi mwambie nitaendesha hiyo ni kiocho.
Kabisa.
Hata ukikaa nyumba mzuri wanasaka wawaze waongee.
Yes.
Mwambie waongee.
Kabisa.
Na ikiwezekana, please God, I beg you, my God, you know I have connection between me and you.
Yes. Yes.
Hawa watu hawataki baraka Jehovah.
Ndio.
Can you bring to Jesus Winner Ministry?
Oh yes. Glory.
Yes.
Oh yes.
Alete hapa.
Ndio.
Uone kama ukibarikiwa utajikuna. Utakaa mzuri. Wacha waongee.
Ndio.
Na wakiongea usiku na tukifika mbinguni wataona.
Watalala. Kabisa.
Kwanza wataona ukikanyaga dhahabu waulize Ngai huyu ale wa Ngai alikuwa Mungu. Na mimi nilikuwa nafikiri ni wa Mungu.
Yes.
Amen.
Mungu si maskini.
Ndio. Maskini.
Mungu si maskini.
Ndio.
Alibariki Yakobo juu ni tajiri.
Yes.
Na akafanya Yakobo afanikiwe.
Yes.
Ati kondoo za Yakobo ilikuwa ile nono. Ya Labani ilikuwa
Yeah.
Mekonda.
koda koda.
Ndio.
Koda koda.
Yes.
Ile iko na mahwero ndani, mahwero. Ile na menyo.
Minyo.
Niko na menyo.
Yes.
Ile inaenda hivi, hiyo ilikuwa ya Labani. Mungu akikukataa amekukataa.
Ndio.
Ambia Mungu mimi sitaki kukataliwa.
Mimi sitaki kukataliwa.
Ambia Mungu nimekataa kukataliwa.
Nikataa kukataliwa.
Mwambie Mungu hata kama nimekataliwa, Mungu najua umekubali pastor wetu.
Mungu atakaa nimekataliwa. Mungu najua umekubali pastor wetu.
Na tunakuwa na yeye.
Na tunakuwa na yeye.
Na anakulaga tithe yangu.
Na anakuwa ndani yangu.
Mungu hiyo baraka nipokee.
Mungu hiyo baraka.
Mwambie si ndio?
Yes.
Kama unataka uko na haki ya kusema God, I need that blessing.
Oh yes.
Hai hai.
Kabisa.
Hey.
Yeah. Na ndio unaona ninaongea by confidence. 100%. Na sikuwa in a doubt.
Yes.
Because I know my God.
Oh yes.
We have connection with my Saa hii namuona anacheka mbinguni, ako kwa kiti ya enzi.
Oh yes. Kabisa. Ndio.
Anacheka sana.
Ndio.
Anacheka, anajua, oh my God.
Jesus.
Nyinyi sijui mlikage na Mungu wenu. Nyinyi hamjui kulika na Mungu wenu. Mimi nalikaga na yeye. Tu kai. Mtafanyaje sasa? Kama Mungu alisema fanya.
Yes.
Piga hapa.
Ndio.
Oh,
Tap. Ndio.
Yes.
Hallelujah.
Because Mungu anahitaji ajitukuze mbinguni.
Kabisa.
Siku hiyo wacha nikwambie, Mungu alisema, I have servant ambaye si muoga. Mungu hapendi waoga hata ingia mbinguni.
Ndio. Kabisa.
Shauri yako, kaa na uoga yako. Hata ukiona panya ikipita, kai kai wajiro murogi. Wacha. Wacha uoga. Kaa shujaa. Yakobo aliendelea na akakaa pale
Yes.
bila kuogopa. Kwanza nyinyi mnasemaga alikaa miaka 7. Yakobo hakukaa miaka 7, miaka 14, alikaa 21 years.
Yes.
Juu miaka 7 ilikuwa ya Raheli, no, ya Rachel na Lea. Alafu ingine 7 ya mahali. Miaka 10, miaka 21.
Moja.
Na aligojea Mungu, lakini akitoka pale, haleluya. Wakati Yakobo alibarikiwa kabisa, Mungu akamtokea tena, akamtokea akamwambia Laban atafanya utoke hapa mikono mitupu, utatoka hapa mikono
Tena.
Mitupu.
Mitupu.
Saa hii ameenda kukata kondoo manyo, amuka uchukue watoto wako, bibi zako na mali zako,
Za.
Zako.
uchomoke. Akaenda kwa bibi zake, wakamuuliza Yakobo, unataka kuacha baba yetu bila kitu? Juu baba yake hakuwa na kitu. Akamwambia, Mungu ameninene,
Menenea.
Ameninenea.
Mungu ameninene na ameniambia niwashukue tu.
Ameninenea. Twende.
Wakapiga vizigo. Kutoka Labani kurudi, akaambia Yakobo na bibi zake na kila kitu ametoa.
Ametoka.
Toka.
Usiku akasema nitaamuka mapema nifuate Yakobo. Mungu akamtokea Laban. Akamwambia Laban, nimekuambia hivi, usijaribu, usifanye nini?
Sijaribu.
Usijaribu.
Ufuate Yakobo au umuguze.
Jaribu.
Sijaribu.
Usijaribu. Ambia mwenzako, kama Mungu ako upande wako hakuna adui atakuguza.
Kama Mungu ako upande wangu
Kama Mungu ako upande wako hakuna
Mwambie hawatakugusa.
hawata.
hawatakuguza.
Waganga wameongeleshwa,
Ndio.
Yes.
wachawi wameongeleshwa,
Amen.
Yes.
wasikuguze wewe,
Ndio.
Yes.
hawataweza upako yako.
Amen.
Yes.
Si nilikupaka mafuta ya Israeli?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hiyo mafuta nilikupaka ndio tulipaka wengine hapa. Hakuna mchawi atakuroga mwaka huu.
Yes.
Amen.
Na hautakufa mwaka huu.
Ndio.
Amen.
Ambia mwenzako sitakufa mwaka huu.
Sitakufa.
Sitakufa mwaka huu.
Hata muda next year sitakufa.
Hata next year
Hata next year sitakufa.
Mwambie sikufi.
sitakufa. Sikufi.
Na kama wako na dawa waende wakaniroge haraka. Hawataniweza.
Ndio.
Mwambie hawaniwezi.
Haniwezi.
Mwambie I am untouchable.
I am untouchable.
Mwambie siguziki.
Siguziki.
Uko na connection wewe? Mwambie siguziki.
Sikuziki.
Siguziki.
Mwambie Yakobo aguziki.
Watoto hawaguziki.
Yakobo
Akachukua mali. Sikia hapa, akachukua mali. Alipochukua mali, Labani akamfuata the following day. Kufika pale akakuta Yakobo. Akamwambia Yakobo, isipokuwa ni Mungu wako, Mungu wa baba zako alinitokea usiku akaniambia nisikuguze, ukaniona. Soma hapo usikie. Ukenijua, ukeniona. Soma hapo.
Mwanzo 31:29.
Soma.
Nina uwezo,
Nina uwezo, sikia. Labani sasa, angalia adui wako mauganga na uchawi, wanasema wako na uwe, lakini hawakuwezi. Mwambie hauniwezi.
Hauniwezi.
Hata ukipiga kifua hauniwezi. Nikiwa na Mungu niko na Jehova. Soma.
nina uwezo wa kukudhuru,
Niko na uwezo ya kukudhuru,
lakini Mungu wa baba yako alinitokea usiku wa kuamkia leo, akanitahadharisha akisema, jihadhari.
lakini Mungu wa baba yako alinitokea usiku wa kuamkia leo, akanitahadharisha akisema, jihadhari. Sikia, oh, kumbe maadui wameambiwa wajihadhari, wasikuguze.
Yes.
Ambia mwenzako, mimi sitaguswa na mtu,
Mimi
Mimi sitaguzwa
mimi
sitaguswa na
na
sigusiki.
mimi
Yes.
mimi siguziki.
Mwambie sigusiki.
sikuziki.
Sigusiki.
Wameongeleshwa.
Yes.
Yes.
Kumbe Mungu anaweza tuma hata atume malaika kwa maadui zako na waambie wasikuroge tena.
Yes.
Leo Mungu tumesema yule malaika alikuwa na Yakobo na akaenda kuongelesha Laban.
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
Atembee kwetu nyumbani.
Ndio.
Yes.
Waganga waongeleshwa na waambie hawana
Yes.
Jesus' name.
Eh? Akanitaharisha nisikufanya nini pastor hapa?
Akasema, jihadhari, usimwambie Yakobo neno lolote
Akasema jihadhari, usimwambie Yakobo neno lolote lile liwe jema au baya.
lile iwe njema au mbaya.
Yakobo amebarikiwa. Oh, haleluya. Kumbe Mungu akikupenda amekupenda. Asiambie Yakobo jambo lolote, iwe mzuri ama mbaya, liwe mzuri au mbaya.
Au mbaya.
Kwa hivyo nataka kukuambia leo, Mungu akikumulika, hiyo light ikuje kwako.
Hallelujah.
Ikikuja kwako, from reflection to reflected,
Yes. Yes.
nobody can touch.
Yes.
Hawezi kukuguza.
Amen.
Yes.
Wameabakia bio, hawatakuguza, hawatakuguza.
Ndio.
Yes.
Na leo nimeambia Mungu kwa sababu I have authority.
Yes.
I know. Mimi naambia I know. And I know my God. Urafiki wetu na yeye tunajuana. Na mimi nimemwambia leo, Mungu wale umenipatia, kama Yesu vile alisema, mimi Mungu wale umenipatia, nimekataa waganga kuwaguza.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Amen.
Nimekataa washai kuwaguza.
Ndio.
Nimekataa washai kuwaguza.
Imekataa.
Nimekataa waganga kuwaroga. Na nimesema leo, yule ataenda kukuroga kabla afike kwako, Mungu amfanye kitendo.
Imekataa. Leo. Ndio. Yes.
Yes. In Jesus' name.
Hata kama ataenda Mombasa,
Yes.
Ndio.
kabla afike kwako, Mungu afanye kitendo.
Yes.
Oh yes.
Hakuna mtu atakugusa.
Ndio. Glory.
Unless ujitupe wewe mwenyewe.
Yes.
Unless ujitupe. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ajaribu kukuguza.
Kuliguza.
Yakobo amekubaliwa aende. Mungu alimwambia aende. Na kama adui atamfuata, hakuna adui atamfuata.
Tamweza.
Mali yako ni yako.
Ndio.
Yes.
Yule atafuata mali yako sasa.
Yes.
Ajue ako taabuni.
Ndio.
Na nimetangaza leo, yule atafuata baraka yako.
Yes. Ndio.
Naguo, yule atafuata ndoa yako.
Yes.
Ndio.
Yule atafuata watoto wako.
Ndio.
Yule atafuata biashara yako.
Ndio.
Atajionea.
Ndio.
Yes. In Jesus' name.
Oh, hallelujah.
Ah! Nani mzuri unakaga na joto.
Ndio.
Unajua Mungu, wacha nikwambie hata kile kilifanya watu wapone sana. Unajua tuliinua mikono tukasema, tukalilia Mungu tukamshukuru. Hiyo peke yake ndio uwepo ilitembea.
Ndio.
Wakati unasikia hata wewe uko na furaha na unaambia Mungu ni asante kwa sababu utanitetea, hiyo upako inakujaga inakufunika.
Ndio.
Ah. Na mimi nimesema leo, wale watakupeleka kwa mganga, ukifika pale, hata kama wewe goja, hata kama wewe hauna upako ya kutosha, hauna kibali ya kutosha, Mungu afanye kitendo.
Leo. Ndio. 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 Yes. Yes.
Wakienda kukuroga, wachukue wa mapasta wa Jesus Winner, wawaweke hapo mbele yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakienda kukuangalia, waone mapasta wa Jesus Winner.
Yes.
Wakitepeka kwa kihi, wakienda kukuangalia hivi, badala waone mtu kama huyu, wanakuta Pastor Mwai tak. Eh?
Yes.
Unaona huyo?
Yes.
Sasa hivyo ndivyo waganga wanafanyaga.
Yes.
Wanapiga pri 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 pri. Nguo zako zinapelekwa kwa mganga. Wanasema unaitwa nani dadi? Eh? Mungai. Pri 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 pri. Tunataka Mungai kwa kioo. Wakati wanaenda kumpeleka hivi, wanakuta Pastor Mwai amesimama.
Oh yes.
Wakiona upako.
Glory.
Wakiona upako.
Yeah.
Wakiona upako.
Ndio.
Wakiona upako.
Yeah.
Wakiona upako.
Yeah.
Dash!
River Center.
Yes!
Yes.
Dash!
Sure.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Wakiangalia huyu, huyu anaanguka.
Ndio. Yes.
Pastor Mwai anabaki pale.
Ndio.
Kioo inaanguka.
Ndio.
Hallelujah!
Amen.
Kioo ikianguka, kioo ikianguka, mganga anasema hapana, hiyo mtu nimekataa.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Hallelujah!
Amen.
Ah! Nani mzuri unakaga na joto.
Ndio.
Unajua, wacha nikwambie hata kile kilifanya watu wapone sana. Unajua tuliinua mikono tukasema, tukalilia Mungu tukamshukuru. Hiyo peke yake ndio uwepo ilitembea.
Ndio.
Wakati unasikia hata wewe uko na furaha na unaambia Mungu ni asante kwa sababu utanitetea, hiyo upako inakujaga inakufunika.
Ndio.
Ah. Na mimi nimesema leo, wale watakupeleka kwa mganga, ukifika pale, hata kama wewe goja, hata kama
Leo. Ndio. Ndio.
Ndio.
Hauna kibali ya kutosha.
Yes.
Mungu afanye kitendo.
Yes.
Wakienda kukuroga, wachukue wa mapasta wa Jesus Winner, waweke hapo mbele yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakienda kukuangalia, waone mapasta wa Jesus Winner.
Yes. Yes.
Wakienda kukuangalia hivi, badala waone mtu kama huyu, wanakuta Pastor Mwai tak.
Yes.
Unaona huyo?
Yes.
Sasa hivyo ndivyo waganga wanafanyaga.
Yes.
Wanapiga pri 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 pri. Nguo zako zinapelekwa kwa mganga. Wanasema unaitwa nani dadi? Eh? Mungai. Pri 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 pri. Tunataka Mungai kwa kioo. Wakati wanaenda kumpeleka hivi, wanakuta Pastor Mwai amesimama.
Oh yes.
Wakiona upako.
Glory.
Wakiona upako.
Yeah.
Wakiona upako.
Ndio.
Wakiona upako.
Yeah.
Wakiona upako.
Yeah.
Dash!
River Center.
Yes!
Yes.
Dash!
Sure.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Wakiangalia huyu, huyu anaanguka.
Ndio. Yes.
Pastor Mwai anabaki pale.
Ndio.
Kioo inaanguka.
Ndio.
Hallelujah!
Amen.
Kioo ikianguka, kioo ikianguka, mganga anasema hapana, hiyo mtu nimekataa.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Hallelujah!
Amen.
Unanishika?
Yes.
Yeah.
Unanishika?
Ndio.
Yes.
Unanishika?
Yeah.
Leo nimesema haleluya, Mungu afanye kitendo.
Ndio. Amen. Yes.
Hiyo nguo ya utukufu Mungu akuvalishe leo.
Ndio. Ndio.
Wakiangalia sura yako, wanaona apostolo, wanaona apostolo, wanaona Pastor Rafa, wanaona Pastor Mathenge, na juu ya upako kioo inavunjika.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Hallelujah. Glory to God.
Hey.
Yes. Yeah.
Mnanishika?
Ndio.
Wanakosa kukuona.
Yes.
Na mimi nimesema leo, kama walichukua mshanga yenu, wakachukua vitu zenyu, wakapeleka kwa mganga, leo nimeitisha malaika wa Jesus Winner watembee kwa kioo, watembee kwa kioo,
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Ndio. Yeah.
Watembee sasa, wavunje hiyo kioo.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kioo watasimamisha, lakini Jehova angusha hiyo kioo, ndio maisha yako iendelee, baraka yako iendelee, wewe utainuliwa, wewe utabarikiwa, wewe utaendelea.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen. Glory to God. Yeah.
Haleluya!
Amen.
Kama walichukua viatu zako na nywele zako
Ndio. Yes.
na koti yako, unajua hii nywele wamama wanavaaga, wakitoa nywele hakuna kitu.
Yes. Yes.
Lakini kama walichukua hiyo nywele wakapeleka kwa hata kama ni nguo yako,
Ndio. Waganga. Ndio.
Yes, Jesus.
sasa hiyo nguo Mungu aibadilishe.
Yes.
Lord.
Na juu Mungu ametupatia kibali,
Ndio.
Yes. Yes.
Bisa. Hallelujah.
Amen.
iletwe hapo.
Yes.
Iletwe wapi?
Hapo.
Hapo.
Na ile uchawi wote wamefanya
Yes.
Ndio.
ianze kuwarudia.
Yes.
Amen.
Waganga wasipookoka, Mungu afanye kitendo.
Iwarudie sasa. Hiyo uchawi iwarudie.
Waganga wasipookoka, wasipookoka, wasipookoka.
Iwarudie sasa. Iwarudie sasa. Iwarudie.
Hey.
Name of Jesus.
Are you a kobo?
Yes.
Unataka nini?
Baraka.
Baraka.
Yes.
Baraka.
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Yes.
Reflection to reflect.
Yes.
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 Release.
To reflect it.
Yes. Receive it.
Receive it.
Yes.
Yes.
Release.
And I receive it.
Receive it.
Receive it.
Yes.
Yes.
And do one thing.
Yes.
Yeah.
Kama umekubali upake,
Ndio.
Yes.
hata watu wakuje, hawatazuia baraka yako.
Yes. Kabisa.
Mungu kile atafanya, akisema ni wewe, atapita.
Ndio. Yes. Ndio.
Atapita.
Ndio.
Akiwa ni wewe anakugusa.
Yeah.
Sababu upako lazima ikuje.
Ndio.
Wapende,
Wasipende.
Usipende.
wasipende,
Yes.
Ndio.
lazima ishuke.
Ishuke.
Ishuke. Hallelujah.
Receive it.
Lazima tubarikiwe.
Ndio.
Hatutakula ile mabaki.
Ndio.
Yes.
Hii mwaka ni wetu.
Yeah.
Yes.
Hii mwaka ni wetu.
Ndio.
Yes.
Mungu ameiweka ikiwa rubber stamp.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ikiwa rubber stamp.
Yes.
Ikiwa rubber stamp.
Ndio.
Tukisema chochote Mungu atafanya.
Ndio. Yeah.
Na sisi watu wako Jehova tumeombea Kenya.
Ndio. Yes.
Sasa baraka ishuke kwetu.
Ndio.
To God.
Na nimetangaza leo, hata wale wadada haolewi, wale walifungwa, hiyo vifungo walifungwa, ianze kuchomoka, ianze kuondoka, ianze kuondoka.
Leo. Ndio. Yes. Yes. Chomoka. Chomoka sasa. Sasa.
Wale wamekataliwa na Nairobi, Nairobi wakubali, Nairobi wakubali.
Yes. Yes. Ikubali. The name of Jesus.
Sema, I belong to Kenya.
I belong to Kenya.
Kenya.
I belong to Kenya.
I belong to Kenya.
I belong to Nairobi.
I belong to Nairobi.
Na lazima nipokee.
Lazima nipokee.
Baraka ya Nairobi.
Baraka ya Nairobi.
Baraka ya Nairobi.
Baraka ya Nairobi.
Hallelujah.
Amen.
Sema kama dadi.
Kama dadi.
Kenya ilimkubali.
Kenya ilimkubali.
Nairobi imemkubali.
Nairobi ilimkubali.
Hata mimi nitakubalika.
Hata mimi Nitakubalika.
Sema mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu Anakula kwa Jehova.
Anakulaga kwa Jehova. Mtoto ya mfalme anakulaga kwa mfalme.
Mtoto wa mfalme Anakula kwa mfalme.
Na mimi leo, chochote wengine wamepokea, nataka nipokee.
Na mimi leo, Yes. Nataka nipokee.
Kama Sunday mulipona, nayo baraka ikuje.
Yes. Oh yes.
Mungu, nimesema leo katika jina la Yesu, sitaki kujua ni mtego gani imewekwa, ni kifungo gani imewekwa, lakini siku ya leo na pia Jehova, baraka zote ziko mbinguni, hata zile zimekataa kukuja, hata zile tulinyang'anywa, zile tulinyang'anywa na Labani na watu wake, zinarudi sasa.
Leo. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Yeah. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hiyo baraka inarudi sasa.
Ndio. Yes.
Baraka inarudi, Kibali inarudi.
Inarudi. Inarudi.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea. Jesus name.
Oh my God.
Jesus.
Mimi nasema leo,
Yes.
Yes.
kama Yakobo alitembea na kibali,
Ndio.
Yes.
na kitu ya kushangaza, akitoka kwao Esau alikuwa amepanga kumuua, lakini aliporudi hata Esau mwenyewe alikuwa rafiki yake.
Ndio.
Nimesema siku ya leo,
Yes.
Yes.
kuna maadui wako wako nyumbani,
Yes.
Kweli.
kuna maadui wa kazini mahali huko,
Yes.
Kweli.
lakini Mungu anabadilisha maadui,
Yes.
Ndio.
watakuwa marafiki wako.
Yes.
Watakuwa marafiki wako.
Ndio.
Amen.
Watakuwa marafiki wako.
Yes.
Hata wale walipanga kukumaliza, watajua kuna Jehova.
Ndio. Yes.
Wale wamepanga kukumaliza, watajua kuna Jehova.
Ndio. Yes. Hallelujah.
I receive it.
Thank you, Jesus.
Nimesema leo,
Yes.
kuna watu wamekuchimbia mashimo na wanafikiri utaanguka.
Yes.
Ndio.
Yes.
Mungu ameifunika.
Oh yes. Thank you, Jesus.
Mungu ataifunika.
Oh yes, Lord.
Kwa sababu Yakobo
Oh, hallelujah.
Ndio.
hawezi akaanguka kwa mashimo.
Yes.
Yakobo, ujue mahali Pastor Mathenge nimemwambia asome.
Yes.
Biblia inasema mahali alienda, alipofika pale akajenga madhabahu.
Yes. Yes.
Na akakaa pale akanunua shamba.
Yes.
Lakini Mungu akamtokea.
Yes.
Akamwambia sio huko nilikuambia.
Yes.
Hata kama ulinunua, kumbuka Betheli.
Yes. Yes.
Kumbuka Betheli.
Yes.
Kumbuka Betheli.
Yes.
Akaambia urudi Betheli.
Yes.
Huko Betheli ndio utanijengea nyumba.
Yes. Yes.
Hapo Betheli ndio nitakuwa nikiongea na wewe.
Yes. Yes.
Aha.
Hallelujah.
Hapa ni Betheli.
Yes.
Hapa ni Betheli.
Kweli.
Mungu akukumbuke leo.
Oh yes.
Amen.
Thank you.
Amen.
Oh yes.
Mungu akukumbuke
Leo.
Leo.
Akukumbuke
Leo.
Leo.
leo. Akukumbuke
Leo.
Leo.
Na ile kibali iko hapa itembee na wewe.
Amen.
Itembee Na wewe.
Na mimi.
Ndio.
Amen.
Na wewe.
Amen.
Na wewe.
Amen.
Ile milango ulifungiwa.
Yes.
Wakasema huwezi ukaingia.
Yes.
Hiyo milango ifunguke sasa.
Ifunguke sasa.
Ifunguke sasa.
Ifunguke sasa. The name of Jesus.
Jesus mighty name.
Ifunguke sasa.
Sasa.
Yes.
Wacha hebu kaeni chini kidogo. Wacha niwaambieni, kibali kikuja kwako
Imekuja.
Imekuja.
Imekuja. Wewe uko na upako.
Yes.
Watu wakizuia uende, itisha damu ya Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Ingia huko ndani.
Yes.
Wacha mchezo.
Yes.
Wacha Eh?
Kabisa. Damu ya Yesu.
Ati hapa kuna nini?
Yes.
Sema haleluya.
Amen.
Ah, wacha uoga.
Yes.
Simama na Jehova.
Yes.
Kama uko upande wa Jehova.
Yes.
Hapana, kaa hapo.
Ndio.
Ukiona ukienda mahali watu wamekufugia Na wamesema huwezi ingia.
Yes.
Ita malaika.
Ndio.
Sema malaika wa Pastor Mwai,
Yes.
Yes.
kuja ufunike hao wote. Ingia.
Yes.
Kabisa.
Funika hao wote.
Yes.
Wacha uoga.
Yes. Ndio.
Hey.
Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Mimi si mtu wa kusubaa. Tumia chance yako. If you get your chance,
Ndio. Use it.
wewe wacha kusubaa hapo.
Ndio.
Yes.
Wewe ni mtoto ya mfalme.
Ndio.
Yes.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa mfalme.
Hey. Yes.
Wacha uoga.
Ndio.
Yes.
Wacha uoga.
Ndio.
Yes.
Simama imara.
Ndio.
Yes. Hey.
Hallelujah.
Tunaenda pale unatetemeka. Itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje sasa? Mungu hapendi waoga.
Yes.
Itisha malaika wangu kitu na kama wako wasikiage, itisha malaika kama ambia mwenzako wacha kusubaa.
Hata kuzubaa.
Wacha kusubaa.
Baraka yako iko hapa.
Ndio.
Enda ukaipokee.
Baraka yako kwa. Yes.
Enda uingie huko.
Ndio.
Yes.
Itoe sasa.
Yes.
Yes.
Pokea sasa.
Pokea.
I receive it.
Pokea sasa.
I receive it.
Napokea.
Pokea sasa.
I receive it.
Naipokea.
Pokea sasa.
I receive it.
Naipokea.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijua baba yako vile yako, kaa kama baba yako.
Yes.
Wacha nini? Haya, ambia Mungu hata unataka kibali. Mwambie unataka kibali.
Taka kibali.
Sasa hata kukaguliwa kama mwizi. Wewe ni mtoto wa mfalme.
Kabisa.
Ingia kama mtoto wa mfalme.
Ndio.
Ambia mtu mwenzako nataka uwe mtoto wa mfalme.
Taka.
Ambia mwenzako mimi nataka kibali cha Mungu.
Mimi nataka kibali cha Mungu.
Kitembee pamoja na mimi.
Tembea pamoja na mimi.
Nataka kutembea na Jehova.
Nataka kutembea na Jehova.
Nataka kutembea na Jehova.
Nataka kutembea na Jehova.
Nataka kutembea na upako ya Jehova.
Nataka kutembea na upako wa Jehova.
Si kunyang'anywa baraka zako. Mimi nimesema leo, wale watasimama na ukweli, wale hawataonea haya.
Yes. Ndio. Ndio.
Kile Mungu ameahidi Jesus Winner, Mungu awapatie.
Yes. Oh yes.
Mungu awapatie.
Oh yes.
Kile Mungu aliahidi na hujapewa, Mungu akupatie.
Yes. Ndio. I receive it.
Kama unapenda Jesus, do you love Jesus?
Hallelujah.
Sema Mungu, wewe ndiye nataka.
Mungu, wewe ndio nataka.
Wewe ndiye nataka.
Wewe ndio nataka.
Wewe ndiye nataka.
Wewe ndio nataka.
Kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Wewe ndiye nataka.
Wewe ndio nataka.
Wewe ndiye nataka.
Wewe ndio nataka.
Kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Wewe ndiye ninataka.
Wewe ndio ninataka.
Kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Maisha ya aibu.
Maisha ya aibu.
Maisha ya madharau.
Maisha ya madharau.
Maisha ya kuchukiwa.
Maisha ya kuchukiwa.
Nimekataa kwa maisha yangu.
Nimekataa kwa maisha yangu.
Naomba kibali ndani ya maisha yangu.
Naomba kibali ndani ya maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
I belong to Jesus.
I belong to Jesus winner.
I belong to Jesus.
Belong to Jesus winner.
I belong to Jesus.
Belong to Jesus winner.
I need that blessing.
I need that blessing.
I need that blessing.
I need that blessing.
Nataka hizo baraka.
Nataka hizo baraka.
Jehova washiria.
Jehova wachilia.
Jehova achilia.
Washiria kwako.
Wachilia kwako.
Wachilia kwako.
Washiria hiyo kibali.
Achilia kibali.
Wachilia hiyo kibali.
Sema hiyo kibali.
Hiyo kibali.
Hiyo kibali.
Nitembee na kibali.
Nataka hiyo kibali.
Pokea kibali.
Nitembee na kibali.
Tembea na kibali.
Nataka hiyo kibali.
Nitembee na kibali.
Achilia kibali.
Tembea na kibali.
Nitembee na kibali.
Pokea hiyo kibali.
Tembea na kibali.
Sema haleluya.